Baada ya hapo tutazungumza naye kidogo masuala ya kimichezo, yeye jinsi ambavyo ameushuhudia. Kumbuka pia ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Kaka, shikamoo.
Araba.
Mzima upo?
Fresh.
Bana, tunahitaji kufahamu kiupande wako namna ambavyo umetazama mchezo huu hapa kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prison.
Yeah, fresh. Mechi kwa nzuri. Kwa nzuri. Nafikiri makosa Prison waliyofanya kipindi cha kwanza wameenda wakarekebisha. Kipindi cha pili hayakuwa yametokea tena. Unapocheza na timu kama Simba ina wachezaji wengi wazuri wenye uwezo mkubwa, uwezo binafsi. Uelewa wao wa mbinu ni mkubwa kuliko timu zetu hizi za kawaida za wastani. Unapaswa kuipa heshima. Sio timu ambayo unaweza ukaenda ukapishana nayo kirahisi rahisi alafu ukadhani bado utabaki salama. Kipindi cha pili ilikuwa nafuu, walau walizibaziba ile mianya, ingawa Simba na wenyewe hawakuwa more clinical kama walivyokuwa kwenye kipindi cha kwanza. Labda ni kwa sababu tayari walikuwa washapata magoli matatu.
Yeah. Yes, tukizungumzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa upande wa Jean Charles Ahoua, mmoja mchezaji ambao kuna baadhi ya watu wanasema hawaoni uwezo wao lakini anaonekana kwenye matukio. Labda hawa ni aina ya wachezaji ambao wapo katika staili zipi?
Mimi ni katika watu ambao wanahisi bado kuna kitu cha ziada anapaswa kuonyesha.
Kwa upande wa Jean Charles Ahoua.
Yes, kuna kitu bado cha ziada anapaswa kuonyesha. Mpira ni composition ya mambo mengi, sio kitu cha kufunga tu peke yake. Yes, tutakuwa unafunga lakini kabla hujafikia kufunga kuna vitu vingi vinakuwepo kwenye mpira. Na kuna mechi zinaisha bila bila. Sasa kama ukufunga, kuna kazi za mpira zinapaswa kufanywa kiwanjani.
Kwa maana bado namba haziwezi kumaliza mchezaji sifa zake.
Kwangu mimi namba sio kila kitu. Sio kila kitu namba kwenye mpira. Si ndio? Yes. Kwa hiyo kama namba sio kila kitu, kuna kitu cha ziada pia kinapaswa kuonyeshwa.
Okay, tukirejea kwenye ile jambo la Ladack Chasambi, kwa upande wako wewe, kuna baadhi ya watu ambao walichukulia negative wakiwa mashabiki wa Simba, lakini hata wadau wa mpira na wenyewe baadhi ya viongozi wa timu kadhaa wakilizungumza kwa upande wa negative. Wewe kwa upande wako ile kitu jinsi ambavyo ilikuwa inaendelea, wewe ulichukua kwa staili ipi kwa upande wa tukio la Ladack?
Mimi nimecheza mpira brother. Kufanya makosa kwenye mpira ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kitu cha kawaida. Cha kawaida mno. Mtu mmoja anaweza kujifunga mara mbili kwenye game moja. Nimeshaona mimi mwenyewe. Ukicheza mpira unaweza kuwa sababu ya timu yako kufungwa kwa kujifunga, kutoa pasi ambayo inasababisha goli. Sio? Kwa makosa kwenye mpira ni kitu cha kawaida tu. Cha kawaida mno. Kwa mimi kwangu ilikuwa ni ushamba tu wa baadhi ya watu ambao wengi wao walikuwa hawajacheza mpira. Haya mambo unajua, wengine walikuwa wanazungumza ni watu wanaoaminika kwenye jamii. Unaaminika kwa position yako, kiongozi, unaaminika kwa sababu labda sasa hivi kuna wachambuzi, unazungumza kitu ambacho unajua, ndio maana wakati mwingine watu wanapaswa wanasema wao wamecheza kwa sababu wana test, una ile test. Kwa nini pale kitu kimetokea? Matukio ya kwenye mpira hayajaanza leo. Kabla mimi na wewe na watu wengine hawajazaliwa, watu walikuwa wanacheza mpira na matukio yalikuwa yanatokea. Sio? Kwa hiyo kwani Chasambi ndo mtu wa kwanza kujifunga? Anaweza kuwa wa mwisho? Sasa mtu anapozungumza vitu vyake vya kijinga, unaona unaanza kumtafsiri yeye. Unakuta huyu bora hajacheza. Kwa wakati mwingine unaishia tu hapo kwamba huyu hajui mpira basi. Tukizungumza hujui mpira, wakati mwingine ni kwamba wewe kuna test ya sisi tuliocheza mpira, wewe huna. Yes, kwa sababu kama hujawahi kucheza mpira hujui maana kujifunga. Utajuaje sasa na wewe hujacheza? Sio? Kwa watu wengine wanazungumza mpira wakati yeye dana dana 20 hawezi. Kurusha tu mpira ukavuka barabara hajawahi. Unazungumziaje mpira tu hivyo kirahisi? Huja usoma, hujafanya kitu chochote. So unajua tumetoa hiyo room kwa mtu ambaye hajui kitu, kwa sababu ni mzungumzaji mzuri mtaani, akikaa kwenye vijiwe vya kahawa anaweza kuwatukana watu, basi anatengeneza sauti, uaminifu wake kwenye hicho kijiwe, na nyie na mnakwenda na makamera yenu mkimuona hapa mpirani akitoka anatukana watu, basi ameisha.
Lakini kwa kwetu
Huu ni upumbavu tu.
Jemedari, lakini kwa kwetu kuna ule utamaduni, kwa maana labda utani, wengine huenda wakawa wanafanya utani.
I don't take it. Utani wa unajua ukijifunga pamoja na kwamba ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Hivi unaijua maana ya Simba kudondosha alama mbili alafu anapitwa na Yanga? Ushindani wa hizi timu, hizi timu zimekuwa ni kama dini kwa watu. Sio, kuna watu wameharibiwa maisha yao kwenye hizi timu. Wachezaji mimi nimewahi kuwaona. Mchezaji anaweza kuharibika, yani ndio ikawa ndo basi career yake ikapotea. Think of it. Chukulia huyo ni mdogo wako. Inatokeaje sasa? Na nyinyi ndio mko kwenu mnamwamini kwamba kuna mdogo wetu anacheza Simba anaweza kutusaidia kwenye maisha. Nowadays mpira ni biashara kubwa. Ndio maisha ya watu mpira. Ndio maana ya professionalism, kwa sababu unaishi kwa ajili ya huo mpira.
Lakini kuna watu wehu na kuna viongozi ambao ni zao la mashabiki. Alifungisha Kamara siku ya Simba na Yanga, sio? Kiongozi mkubwa tu akaandika vitu vya hovyo kabisa. Sasa ujue kwamba hiyo ndo level ya viongozi wetu. Alafu sasa wewe ukianza kumtia huyo mtu kwenye matatizo na kumfanya kama vile nyinyi mmemtuma au mnafurahia, na huyu mtu huko nyuma ukifikiria alisha, unajua sisi kwetu tukitaka kujua watu wajui mpira. Mtu anasema mimi kwenye timu yangu hakuna ambaye ninamuiga. Anayenivutia anatoka timu fulani. Kosa nini hapo?
Hakuna kosa.
Wewe si ni binadamu tu. Wewe ni binadamu. Ni kama wewe unavyoamua kumpenda mwanamke fulani, mwingine akampenda mtu mwingine. Hakusema mimi hapa kwenye timu yangu sina ambaye ananivutia. Yaani mimi kuna fulani nikikaa, huyu ndo ananivutia. Sisi wenyewe tukicheza mpira hapo, anaweza kukuvutia mchezaji wa timu yako au mnacheza against, lakini wewe unasema da jamaa anajua sana bora. Maana yake anakuvutia. Dhambi nini? Alisema hivyo ikawa ni issue. Sasa akaja kujifunga. Kijifunga kwa sababu hiyo timu mchezaji alikuwa huko akisema watu wajinga wanachukua, wanampa pressure mtoto wa watu bila sababu yoyote.
Lakini kwa yeye kurejea leo kufanya vizuri, amefunga goli lakini kama pia alienda kuomba msamaha wana Simba. Hii ina tafsiri gani na inamjenga kiasi gani Chasambi?
Kwanza sikutegemea aombe msamaha. Anaomba msamaha kwa sababu gani?
Ile tukio?
Simba imefungwa. Sare kwenye mpira si ipo tu. Kwani Simba wanacheza miguu mingapi? 6. Si miguu miwili miwili kama wengine. Ndio mpira ulivyo. Mpira gani huo nyewe mnashinda kila siku? Wa wapi? Ndio mpira ulivyo, kwamba nyinyi mnacheza na ndio ligi inavyopaswa kuwa. So ligi sasa kwamba nyinyi hapa watashinda, hapa watashinda. Yaani tu labda wakikutana na Yanga, na Yanga nao washinde, washinde, washinde wakikutana na Simba. Sasa mpira gani huo? Hata huko zamani ambako tulikuwa tunasema mpira ulikuwa una ushindani. Maana yake ni kwamba timu zikitoka, ukienda kucheza na Reli, ukienda kucheza sijui na Pamba, ukienda sijui kucheza na Ushirika, ukienda kucheza na Kosi ya wakati huo, African Sports, Simba na Yanga zilikuwa zinafungwa. Na ndio ushindani ulikuwa, lakini bado walikuwa wanashinda. Wakienda Zanzibar kucheza na Malindi, kucheza sijui na Shangani, Small Simba, kulikuwa na ushindani kwa sababu sio unaenda unajua naenda kushinda. Yaani leo eti vilabu mashabiki wanakasirika timu kutoka sare. Hizi timu zilikuwa zinafungwa. Zinafungwa kabisa. Yani tunaenda Taifa pale, Yanga wanafungwa 3-0 na Sigara. Na habari hamna. Ndio mpira ulivyo. Sasa nyinyi mnasema tu kila wakishinda kesi. Yaani leo Chasambi aombe msamaha simply amesababisha timu kusawazishiwa bao. Come on man. Mpira wapi huo?
Kwa yeye kufanya vizuri leo hii pengine inaita tafsiri gani?
I expected apate nafasi ya kucheza kwa sababu mwalimu alikuwa very positive. Ni kijana wa Kitanzania, ana kipaji. Kwa hiyo tumuunge mkono and blah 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 blah. That was good. Na nikaona mwalimu ana mtazamo mzuri, amempa mechi. Amefunga goli. Nimependa tu kwamba mashabiki wameonyesha support kwamba we support you. Sio kila shabiki manake ni mjinga. Wako ambao wamesupport, wamempa pesa kama wanavyopewa wachezaji wengine. Unajua da bunch of players wanatoka nje wanakuja kucheza kwenye nchi yetu. Tunawapa thamani ambao kwao hawaipati. Matokeo yake wanaishi kama wako peponi. Lakini tunapaswa kuwapa vile vile wachezaji wetu hiyo thamani. Sio? Yaani sisi ni washamba washamba sana kwenye haya mambo.
Jemedari, unaweza ku Simba tunaona ameenda kileleni, lakini Young Africans ambaye ndio bingwa mtetezi tunaona ana ile kudrop kupanda pale juu anashuka tena kwenye msimu huu, unamuona katika nafasi yake ya kutetea ubingwa?
Kila timu mpaka sasa hakuna timu ambayo haiwezi kuchukua ubingwa kimahesabu. Sio? Tuachane na hizo timu zingine basi. Lakini timu zile ambazo ziko juu kwangu mimi bado zinaweza kuchukua ubingwa wakati wowote ule. Yaani tofauti ya alama moja, tofauti ya alama 5 kwenye ligi iliyobakiza mechi 12. Ha? 12 maana yake mara 3 ni 36, sio? Alama 36 ni nyingi kwenye mpira. Yeyote anaweza kushinda tu. Ndio maana mimi wala siku ni hofu waliokuwa nayo mashabiki wa Simba. Nishangaa mimi. Na unapata wapi? Zimebaki mechi 12. Mbona halafu anayeongoza na alama moja, maana yake ni kwamba eti watu wamekaa hapo wanaamini tu sasa hao watashinda mpaka ligi isha. Ligi ya wapi hiyo? Wao wamekuja jana pale wamekutana na Kisiki. Sasa leo Simba waanze kushangilia kwamba sisi tunaongoza kwa alama moja tutashinda mechi zote.